Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ziada rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, pamoja na watu wanabari kwake na maswahaba zake. Na ndugu zangu, leo siku ya leo ninatoa faida ya mti wa mtopetope. Mti huyu wa mtopetope ni mti ambao mkubwa sana na ni mti ambao unatibu maradhi zaidi tofauti, ambao unatibu maradhi ya kijini, unatibu maradhi ya uchawi, unatibu vijicho, unatibu nuksi, unatibu uchawi uliokuwa tumboni, unavuta chale. Mti huyu unatibu matatizo yaliyokuwepo aina uchawi na maradhi ya kisaikolojia. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao wanaokuwa na matatizo ya kufuatiliwa na wachawi, wakenda pembezoni za aina zote za dunia kutembea kutafuta riski ili kwenda kujiendeleza katika maisha yao, mambo yao yanakuwa magumu sana. Kwa hiyo wanaweza wakafanya gisi gani ya kuweza kuwa mbali sana na wachawi, kwa maana usiku wanapopigwa zindiko na wachawi, maana chale zile zinaitwa chale tochi. Chale tochi ni chale za wachawi wanaokuweka katika mwili ili uweze kuonekana katika vyama vyao. Mahali popote pale utakapokwenda, ni lazima wachawi watakuona ili uweze kuonekana. Chale zile ndio mwanga wote ambao uliokuwepo katika mwili wako. Wakati wanakupiga chale mahali popote kule unapokwenda, lazima wachawi watakuona na watajua kuwa wewe ni mtu wa kwao. Pili, chale hizi tochi ambazo ni chale ambazo zinawapa mwanga wachawi kwa kuweza kujua kama wewe ni mtu wao, aidha ni wewe ni mtu wa kukuchukua ili kwenda kukutumia gisi wanavyotaka. Chale hizi ni chale hatari sana, ni chale ambazo zinazomsababisha kumfunga riski mwanadamu, zinazosababisha kumwekea nuksi, husda, mikosi. Ndugu zangu, tunachukua faida ya mti huyu wa mtopetope. Ikiwa wewe unataka kuvuta chale zako ili kuwa mbali sana na wachawi, kila wanachokitaka kukifanya wasikurudi kukuona tena, na tochi ile iweze kuzima katika mwili wako wote, basi utachukua majani ya mti wa mtopetope. Majani ya mti wa mtopetope utayatwanga vizuri, yakaushe ili upate unga wake. Baada ya kupata unga wake, utakaa chini pekee au utaita mtu mwenyewe atakayekusogelea, basi ili akuweza kutumia kwa kuweza kukuchanja ili kuvuta chale hizo. Kwa hiyo aidha ukiweza kujitipia pekee, basi utaingia ndani ya chumba chako pekee, utafunga mlango wako kwa utaratibu, utachukua daftari yako utaweka chini, utachukua unga wako huyo utaweka pembeni hapo. Kwa hiyo utaanza kujichanja chale mbili kwenye paji la uso, chale mbili kwenye paji la uso, ukisema ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mwenyezi Mungu, ninavuta chale zote za wachawi, mwanga wote wa wachawi, tochi la wachawi ambao walioniweka kila popote ninapokwenda wananifuatilia, kila ninachokifanya wanakiona, kila mahali popote nilipokuwepo wananiona, kunifuatilia katika idhini zangu za kutafuta maisha, katika kupiga kwangu hatua. Mwenyezi Mungu, machozi ni mengi sana ya maisha yangu. Kila mimi ninapofanya kazi kwangu inakuwa ni nuksi. Mwenyezi Mungu, kwenye dhikra maisha yangu inakuwa ni machozi makubwa sana. Mimi nimekulia kwa kila wakati ya Rabbi, najipiga chale hizi kwenye paji la uso kwa kuwa ninahitaji kuvuta kila uchawi uliowekwa katika mwili wangu ya Rabbi. Unapiga chale zako mbili. Basi utashuka tena kwenye kifua, kati ya kifua, basi utapiga chale mbili, kisha utapaka unga wako huyo kama nuizi, navuta mahali yoyote, navuta mahali ya chale zote za wachawi walizozinichale kwenye mapaji, mwili wote popote walionipiga chale ya Rabbi, naomba uweze kunivuta kwa neema zako, ufalme wako ulioumba miti 99 ya dawa. Ya Rabbi, niondolee matatizo yote haya kwa kila idhini zote ninayopata, shari zote ninazozipata, fitina ninazozipata zote, husda ninazozipata, vijicho ninavyovipata, nachukiliwa na kila watu, nachukiliwa na watu.
Bila sababu, nafanyiwa ubaya bila mikufanya ubaya ya Rabbi, naonelewa kwa kila wakati. Mwenyezi Mungu, nakuomba na nivute uchawi huyu, nivute mwanga huyu, nivute tochi ya wachawi hao mahali popote nitakapokwenda, ili wasiweze kuniona na wasirudi tena kunifuatilia katika maisha yangu. Basi utapaka unga wako huyo, kisha utapiga tena chale nyuma ya mgongo wako, kwenye mgongo wako, basi utaweka chale tena mbili na utaweza mwefa na manuizi kurudidia manuizi hivyo. Basi utakapomaliza hapo, alhamdulillah, wallahi wa billahi wa tallahi summa wallahi, kila kitu kitakuwa salama, chale zote zitafutika, kila kitu kitafutika. Faida nyingine natoa ya mti wa mtope tope kwa wale ambao waliolishwa uchawi. Kama wewe ndugu yangu umelishwa uchawi, umelala usiku wa manani, unaota uko unakula, uko kwenye sherehe, unalishwa maharage, unalishwa kisamvu, unalishwa mchicha, unakula wali, unakula nyama, basi faida ile kwamba uko unalishwa chakula na unakapomaliza kukitumia, aidha unakula ndagaa, unaamka unasikia kwenye kinywa kama mwenye ulikuwa unakula shombo ya aina yoyote, kuhisi harufu ya uchachu wa chakula chochote ulikuwa umekitumia, basi utaweza kufanya haje? Tafuta mti wa mtopetope, chuma majani ya mti wa mtopetope. Kwa hiyo utatafuta na majani ya kivumbasi, basi majani ya kivumbasi utatangwa kwa pamoja. Baada ya hapo kutangwa pamoja, kwa hiyo utapata unga wake, basi utaweka ndani ya maji yako, kisha maji yaliyokuwa ya kutosha zaidi, kisha utakibandika chungu jikoni, utatumia kwa kupika. Maji yao yachemke zaidi kabisa kuchemka. Basi baada ya hapo utamaliza kuchemka, yatakapomaliza kuchemka, basi utaopoa chungu chako, utakisubiri, utasubiri madawa yako hiyo iweze kupoa. Basi utakapomaliza hapo utaweka kwenye machupa yako, aidha kwenye chupa la chai, aidha kwenye chupa la aina lolote lile. Basi utahifadhi mahalumu sehemu iliyokuwa tohara, utaanza kutumia asubuhi jioni, asubuhi jioni, kwa muda wa siku 7. Wallahi wa billahi wa tallahi, utakuja kunishukuru. Kila tatizo lote liko katika tumbo basi lote litaisha, kila uchawi wote liko litaisha. Na kama ni tumbo lilikuwa la kichawi, ni ulikula nyama, ulilishwa nyama ndiyo ikaleta sababu ya we tumbo kuanza kuuma, wallahi litakuwa limeisha. Na kama ni kifungo cha kichawi kilikuwa ndani ya tumbo, wallahi kitaisha. Na kama ni balaa zote kwa tumboni, wallahi zitaisha. Na kama ni jini alifunga, zitaisha. Kama ni jini alifunga, kitafunguka. Hakuna kifungo kitakachobaki kilikuwa ndani ya tumbo lako wewe mwanadamu. Wallahi mti huyo mtopetope ni mti wenye faida kubwa sana, ni mti mkubwa sana ambayo watu wakiuona unafahamika kwa kila mtoto akiuona au ana udharau. Lakini mti huyu ni mti wenye maajabu sana, ni mti wenye siri kubwa, ni mti wenye nguvu kubwa, ni mti wenye maajabu kubwa, ni mti wenye hatari sana, ni mti wenye balaa nyingi, ni mti wenye unaleta vitu vingi, ni mti wenye mvuto mingi, ni mti wenye tiba nyingi, ni mti wenye hatari sana. Kwa hiyo kama mnataka kujua mti wa mtopetope, wallahi nimekupa faida hizi mbili, jaribu uweze kufanya ili utaona, utakuja kunishukuru. Ikiwa kama utahitaji kupata faida nyingine, basi utanitafuta kwenye namba hii 0748 743 293. Ukinikosa kwenye namba hiyo, basi utanitafuta kwenye namba nyingine ya Airtel 0695 972 279. Hizo ni namba zangu za direct, ukipiga utanipata, ukiingia kwenye WhatsApp utanipata. Insha Allah utakuja kunishukuru.